Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje ladies and gentlemen, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Niko na Bobu kwenye the interview ya BinaTv ambaye ana video yake kubwa sana na inafanya vizuri sana kwenye YouTube huko na platform nyingine. Tunaenda kupiga naye story na kumuuliza vitu viwili vitatu ili ujue aliwezaje kufanya wimbo mkubwa na video kubwa kwa wakati mmoja. Mambo vipi bro?
Safi sana ise.
Mzima?
Safi. Kwanza niwashukuru kunitembelea. Bina. Nashukuru sana.
Kwa nini Bobu? Unajua tuanzie hapo kwa sababu watu wamezoea kumsikia Bob Marley. Unajua Bob, kwa nini hiyo?
Yeah, swali zuri sana.
Yes sir.
Bobu imetokana tu ya ile ucheshi wangu maridadi, mwisho wa siku kuna watu tu mtaani
Na itikadi
Bobu fulani ya Bobu Bobu, basi ikawa ni rahisi na jina lenyewe ukichukulia ni rahisi, mtu hata ukimkurupusha usingizini analitaja, ikawa basi inabidi niipitishe tu Bobu.
Kabisa.
Ila jina halisi, jina au la kuzaliwa ni Humphrey.
Humphrey.
Yeah.
Safi sana.
Yeah.
Safi sana, umefanya wimbo mkubwa na sasa hivi unafanya vizuri. Tupitishe studio ilikuwaje? Hii ni mara yako ya ngapi kuingia studio na kutengeneza track na wimbo kutoka sasa rasmi?
Sawa, yani niseme labda ni changamoto nilizozipata kwenye huu wimbo nyingi sana, ila ni kupambana. Ukishajijua wewe mwanaume na una jambo lako linataka lisonge, basi unavumilia mpaka mambo yaende, na kama mnavyoona siku zote kitu kizuri hakipatikani kirahisi.
Kabisa. Kuna ugumu wake.
Yeah, kuna ugumu wake.
Hii ni mara ngapi kwa kuingia studio?
Ni mara nyingi sana kwa sababu nimeanza mziki kitambo bro, muda mrefu sana.
Changamoto ni nini mpaka ndo watu tunaanza kukujua sasa hivi? Ugumu ulikuwa wapi wewe kufanikiwa au kufanikisha jambo lako namna hii mpaka umekuja kuonekana sasa hivi?
Changamoto kwanza kubwa ni pesa. Pesa ndo kila kitu. Ukiwa na pesa kila mtu atakuheshimu, umo ma studio wapi, lakini tulivyogundua kwamba sina pesa ilibidi nirudi nyuma kutafuta vibarua hapa na hapa. Mwisho wa siku ndo fanikiwa nimefikia hapa, na sasa hivi naelewa kwamba mziki inabidi kidogo ujitafute. Hata kama unafanya mziki, hata kama hujasoma, tafuta hata vibarua hapa na pale. Yeah, sio kukaa tu ma studio kuanzia asubuhi tunapigana virungu, oh, mambo vipi, mziki haupo hivyo. Mziki wa sasa hivi vijana tunatusua kwa sababu tunajihangaisha. Kwa mfano nilipenda kama kuna msanii anaitwa Marioo. Marioo ukipiga picha alipotokea ametokea gereji, kama mimi ninavyofanya kazi za gereji hapa. Kwa hiyo ni sasa hivi wasanii tunajituma, tujitume, tujitume, mambo yaende.
Au sio? Safi sana. Ni msanii yupi aliyekuinspire wewe kuingia kwenye game hasa la muziki na wewe kufanya sasa kusema huyu ndo msanii nilikuwa namsikiliza nikampenda na mimi nikavutiwa kufanya kama yeye? Ni msanii yupi?
Huyo bwana msanii bila kuficha ni Mr Blue.
Mr. Blue.
Yeah, Mr.
Unapenda tokea akiwa mdogo na nini zile?
Yeah, napenda sana, namfuatilia sana mshikaji, na ndoto yangu ipo siku nifanye naye kazi.
Safi sana, na amekuwa akiwa bless pia vijana wengi Mr. Blue. Ni wimbo gani wa Mr. Blue ambao unaupenda na una uwezo wa kuimba hata kidogo kipindi hicho ulikuwa unaufuatilia, unaweza kutuimbia kidogo?
Yeah, ni kweli. Nizungumzie labda album. Yeah, jamaa alinikosha kwenye ngoma moja inaitwa Nipo. Labda niimbe verse kidogo, sema kaba nasogeza bado wanajisogeza, Mr.
Yes, yeah.
Nikisha blend na mikoko naiongeza, sijui nini nini nawapa tu mpini, nimepanda nimepanda osha kushusha chini.
Kali sana. Huyo ni Mr. Blue ambaye alikuwa anafanya sana mpaka leo hii anafanya. Nini unajifunza kwa Mr. Blue? Ame maintain kwenye game mpaka leo hii yupo na anafanya vizuri. Nini unajifunza kwake?
Da, kwanza nampa pongezi kwamba wasanii wengi sana wa kitambo wamepotea. Yeye mpaka leo amesimama na anaipeperusha bendera. Na chengine nilichopenda, ana mambo ya swaga swaga skendo, yeye anafanya kazi mshikaji. Mwamba inampa moyo, aendelee kuwa na moyo huyo Mr. Kabaisa, Mr. Blue. Ya tupo nyuma yako, washabiki zako pia.
Safi sana. Kwenye video yako nimeiangalia sana kwa sababu ni kati ya watu ambao niliona nikasema nipate wasaa wa kuja kukutembelea na kuzungumza na wewe mawili matatu. Mle kuna matukio yanaonekana ni kama umetoka kununua kitoweo fulani hivi, kama unaelekea home na wauni wanatokea wanakukaba. Ile ilikujaje kujaje kwenye story ya wimbo?
Story ya wimbo yani ni kwamba majaribu sometimes yanapozidi. Nimefukuzwa kazi, kazini mama kanipokea, kanipa moyo, Kutafuta vibarua vya hapa, kuosha magari, ya kubeba mizigo, mwisho wa siku unafika jioni unakaribia nyumbani, wauni hawa hapa, kile ulichopata wakapita nacho wauni.
Naona kitaka.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo majaribu, yani kwamba ndo nisizame, kama nilivyosema kwamba kwenye ile nyimbo nisizame, muomba Mungu basi.
Safi sana. Nisizame imekuwa track kubwa sana. Ulitegemea mapokeo makubwa kama iliyoyaonyesha Nisizame?
Wakati nachora ile ngoma, wakati nafanya utenzi mimi mwenyewe ilinisikitisha. Kwa sababu nilijikuta nagusa kitu kimoja. Huwa na makundi yangu na washikaji zangu, baadhi nilivyowasikilizisha, kuna baadhi wengine walikuwa wanasema bwana umefanya kitu kizito na tukutegemea. Hata producer ilibidi apause kidogo ngoma kabla sijamaliza kwenye kutia vocal, akaniambia wewe umefikiria nini leo? Nikamwambia bro wewe acha tu. Acha tu nitambae.
Kwa ni true story labda.
Ni true story ya kimaisha kuta mimi na imani hata wengi, kila nimefanya kitu ambacho kila siku mtu lazima kimtokee mule.
Ambayo ilishakukuta wewe. Kabisa.
Yeah.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Sasa kuna mtu anakusikiliza na kukutazama, anawish kusupport kazi yako, anatamani kwamba ajue kwamba anakupataje, Bob anapatikanaje kwenye social media na sehemu nyingine kama hizo.
Yeah, mimi napatikana YouTube first. YouTube kule utaingia, utaandika Bob TZ, basi umenipata. Tusaidiane kwenye simu za viganjani jamani, kutachi kwenye swala la maendeleo company, basi kwa hilo tuwe pamoja.
Safi sana. Kwa yule ambaye hakujui kabisa ndo anakutazama kwa leo, we ni mtu wa namna gani?
Da, mimi ni mtu peace sana ise. Sio najisifia ndo, so zile ndo jinsi nilivyo. Sitaki makuu kama unavyoniona ndo hivi hivi jinsi nilivyo.
Au sio? Mpole kaka watu.
Yes, nasikia Mungu.
Mbona noma. Kitu gani kisha kukuumiza yani, unajua let's say kwenye mahusiano, maisha na nini ambacho hutokaa ukakisahau, unaweza ukashare na sisi?
Katika maisha kilichoniumiza kuondokewa na mama yangu. Bas, kitu kilichonikera, nilitegemea nachokifanya aje kula matunda yangu, lakini kwa sababu Mungu ana mitihani yake na sisi tunapita, basi namtakia mema huko alipo mama yangu.
Ndio kitu ambacho naamini ndo kabisa. Kitu gani sasa hivi unapambana nacho kusema bana hichi ndo mimi napambana nacho, ndo kitu kinachoniumiza zaidi kwenye harakati zangu, ndo kitu napambana nacho, ni kitu gani?
So unachopambana nacho, napambana na mziki. Mziki unahitaji pesa. Pesa imebidi nipambane, nirudi nyuma, nitulie ofisini kwenye vibarua nachokifanya, kama hapa kwenye hizi garage hapa, nimetuliza akili kupata pesa ya kunisupport huko mbele. Maana sasa hivi kila kitu ni pesa.
Safi sana.
Kwa usitegemee DJ atakubeba beba pale bila una tabu huku mfukoni, no. Inabidi upambane pambane mfukoni bwana, hata hela ya mafuta kwenye gari yake, basi maisha yanaenda.
Safi sana. Kwa nini, swali la mwisho nadhani, kwa nini Mwija Mwambe kwenye chorus na sio msanii mwingine?
Da, yani katika company au ndugu anayegusa swala lako la muhimu, huyo jamaa Mwinja Mwambe, bless. Huyo mtu namkubali sana, na ndio maana kila jambo napenda kushirikiana naye. Of course.
Au sio?
Namkubali sana na Mungu amjalie, amzidishie huo moyo. Mshikaji.
Basi mimi ni kushukuru. Neno la mwisho kwa mashabiki zako tumalize.
Huu mwaka unaanza. Huu mwaka unaanza, tutegemee mambo mazuri. Tuombeane kwamba uzima kwanza. Ila kuna mambo mazuri tu kwa mashabiki wangu. Ya, tuwe na subira.
Au sio?
Yeah.
Mimi nakubali. Anaitwa Bobu, ni msanii ambaye kwa sasa hivi ashikiki kiukweli. Ana track yake inafanya vizuri sana kwenye social media huko, inasumbua sana. Kwa kikubwa wewe kamsupport kama alivyokuambia, afanya atimize ndoto zake. Kikubwa mimi sina mengi ya kuzungumza na wewe. Fanya kusubscribe BinaTv ili uwe wa kwanza kupata vitu vikubwa ambavyo kila siku tunajitahidi kukuletea. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what